Mrudishie mama. Kwanza tumboni miezi 9 gombania goli, sina wa kufanana na mama. Malezi mpaka ufike kuja kuitwa mwenyekiti, heshima mrudishie mama.
Ni mahitaji madogo, mafunzo ya mara kwa mara na urejeshaji hafifu ya mikopo wanaopatiwa na hata iliyofikia ndani. Tunaomba utoe wito kwa vikundi vya wanawake kuonesha uaminifu pale wanapokopeshwa na halmashauri na wadau wengine wa mikopo ikiwemo benki. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa mila na desturi kandamizi, kasi ndogo ya uwezeshaji wanawake kiuchumi na unyanyasaji wa kijinsia ni vikwazo vikubwa kwa wanawake kufurahia kikamilifu haki zao za kibinadamu. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 2017 2018, jumla ya matukio 210 ya vitendo vya unyanyasaji, ukatili wa kijinsia kwa wanawake yamefanyika katika halmashauri yetu, zikiwa kama chachu ya mabadiliko. Haki za binadamu zikizingatiwa itasaidia jitihada mapambano dhidi ya ubaguzi, unyanyasaji, ukatili kijinsia wanawake na wasichana katika jamii zetu, kwa ikiwemo kupunguza kujiamini kwa wanawake, kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Kujiamini kwa kina mama. Akina mama wamekosa kujiamini katika mambo yao mengi, wanafanyiwa mambo mengi na wababa huko nyumbani, lakini wamekuwa wapole mno na mwisho kujenga tabia za kina baba hawa kuendelea kufanya maovu. Kwa naamini akina mama wakijiamini na kwa kushirikiana na wababa ambao wana nia njema kabisa na wanajua umuhimu na uwepo wa kina mama, tunaweza tukakabiliana na mambo haya na mwisho wa siku tukayapunguza kwa kiwango kikubwa, kama si kuyamaliza kabisa. Kwa nitoe rai kwa kina mama, watusaidie sana katika jambo hili, manake vinginevyo wadau wa kwanza kabisa katika kukabiliana na mambo wanaofanyiwa akina mama ni akina mama wenyewe, na serikali ipo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia.
Milioni 167,500,000. Lakini Sumbawanga vijijini wameweza kuwakopesha wanawake shilingi milioni 10. Amuone ni wanawake wachache sana ambao wamepokea mikopo. Lakini ukienda wilaya ya Nkasi wamekopesha wanawake milioni 56. Wilaya ya Kalambo hawajakopesha mwaka huu. Lakini tuwapongeze zile wilaya ambazo wameweza kuwakopesha wanawake. Na ni kwa ajili ya wakina mama, vijana pamoja na walemavu. Sasa nataka nitoe wito wangu kwenu akina mama na viongozi mbalimbali mlioko hapa. Mthamini vile vikundi vya walemavu. Vikundi vya walemavu vinatakiwa nao vikopeshwe, na mkopo huu hauna riba, na walemavu wapo. Kwa nini hatuwaunganishi kwenye vikundi? Maafisa watendaji wa kata, maafisa maendeleo ya jamii, lakini pia viongozi wa vyama ikiwemo Chama cha Mapinduzi ambacho kimeshika dola. Ni vizuri tukaunganisha wakina mama hawa wakaweza kupata mikopo. Mwenyekiti wa halmashauri, unanisikia huko hapa, na mimi naamini kwamba utasimamia hilo, kwa sababu mapato yanayokusanywa na halmashauri 4% wakina mama, 4% vijana, lakini 2% ni walemavu. Ndio maana imeambiwa 10%. Kina mama oye!